Okay, personally, I would maybe advise or I would like that the name to remain just Talanta International Stadium.
Kwa nini sio Raila Odinga International Stadium?
You see, it is that that name is already used. People are used to Talanta International Stadium. So if they change it Raila Odinga International Stadium, many people will be confused. And I think maybe the popularity of this stadium, it will lose the value. I mean, something like of that sort.
Ni mandhari ya kufana zaidi ni uwanja wa Raila Odinga International Stadium maarufu kama Talanta Stadium. Kwa hiyo tumefika sehemu hizi kupata kujua hali halisi. Ni mwaliko ambao tumeupata kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Kenya, Mheshimiwa Salim Mvurya. Sasa amekuja kuangalia mambo jinsi yalivyo katika uwanja huu, kutathmini hali halisi, alafu baadaye tupate kujua inakuwaje, kwa maana tunaelekea katika mchuano wa AFCON mwaka wa 2027. Huu ndio uwanja ama moja wapo ya viwanja ambavyo vitatusaidia zaidi kuhakikisha kuwa tumekuwa wenyeji wa mchuano wa AFCON mwaka wa 2027. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho, ndio naweza sema hivyo, kwa maana mwanakandarasi ana kazi hapa kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi, huu uwanja umenoga zaidi. Ni 60,000 seater stadium. Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, lakini Kiswahili wanasema kuwa inabeba takriban mashabiki 60,000. Kwa hiyo ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Najua kuna yule ambaye anajiuliza sababu zipi ambazo zimenipelekea kuvaa kofia kama hii. Unajua kuna zile utaratibu ambazo huwa zinatumika katika maeneo ambayo wanafanya na vile vile wanatengeza majengo, kwa maana wanasema kuwa usalama wako ni muhimu zaidi kuliko chochote ambacho unachokifanya katika sehemu husika, na ndio kwa maana wampelekea kutupa kofia kama hizi. Alafu pia kuna hizi reflectors, ijapokuwa sijapata nafasi ya kuvaa moja, but nitavaa ndio kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi katika uwanja wa Raila Odinga International Stadium. Ndio sasa ni hali halisi, tumefika katika sehemu hizi, mwaliko ambao umefana zaidi, mwaliko ambao umenogeshwa na Wizara ya Michezo nchini Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Salim Mvurya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Vipi mzee?
I'm good.
Tuko katika uwanja wa Raila Odinga International Stadium. Awali ya yote nipe jina lako.
Okay, kwa majina naitwa Dominic Otieno Ela. Yes.
Ningependa kujua huu mradi ukoje?
Oh, the project is good. Yeah, and it's around 80% left.
80%.
20, I mean 20% left.
20% left.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa 80% mmeshamaliza tayari.
Yeah, 80% is already done.
Ningependa kujua umefaidika kivipi kutokana na uwepo wa mradi kama huu katika sehemu hii.
Okay, I've benefited a lot because there are also projects that I was doing at home, and those projects are still going on, and there are some that I've also completed. Yes.
Kwa heshima zako ningependa kujua ungepewa kitu kama sekunde kama 5 hivi, ungemwambia nini rais mwenye dhamana ya uongozi nchini Kenya?
I will just tell our Excellency William Samoei Ruto that he has done a good thing, because this project alone has employed several people down here. Right now, the criminal activity that could have been going on around this place is no longer there. And so we appreciate him that if he can also start another project, it will be a big thing for us. Yeah.
Alafu tukimalizia malizia, ningependa kujua mnaelewana kivipi na hawa Wachina? Kwa maana wao wanaongea Kichina. Naam.
Okay. There is this chart here called WeChat. So this Chinese can also have one. They also have the WeChat.
Naam.
So if they want to explain something which is very critical that you cannot understand using maybe the sign language, they will always be using the WeChat so that they talk in their language, then that WeChat translate it into English. So from there you can understand. Yeah.
Labda kwa kumalizia malizia, kama waweza taja changamoto ambayo umekumbana nayo katika sehemu husika. Kwa maana ya kwanza tumeongea kuhusu language barrier, lakini umenipa zile pembejeo ambazo mnaweka kuhakikisha kuwa mmewasiliana vizuri na Wachina, hiyo feature, si ndio?
Yeah. Okay. Yes.
Changamoto nyingine?
Okay. Another problem that we find You realize that there is a new boss, Chinese has come, but it's very new. So some are also very, they don't know how to use this WeChat very well. Then the problem, not all people are literate. People are working here, not all of them are literate. So you find some people are somehow illiterate, but I'm sorry to say that. So the China can use their language through this WeChat. Then once the WeChat has translated the language, Chinese language to English, now it becomes a problem for you to translate it, to understand actually what the person needs. That's a problem.
Okay.
Yeah. Then the next thing, you see, WeChat only accepts English. You can never use another language apart from English. So that's also a big problem. And now you see many people, there are people who are not even well, not well conversant with English. That now becomes a problem. Yes.
Kule nje kuna wengi ambao wanaeneza figisu figisu, wanasema kuwa huu uwanja ungesalia tu Talanta Stadium badala ya kubadilisha jina iwe Raila Odinga International Stadium. Maoni yako?
Okay, personally, I would maybe advise, or I would like that the name to remain just Talanta International Stadium.
Kwa nini sio Raila Odinga International Stadium?
You see, it is that name is already used. People are used to Talanta International Stadium. So if they change it to Raila Odinga International Stadium, many people will be confused. And I think maybe the popularity of this stadium, it will lose the value. I mean, something like of that sort.
But how about embracing change? Because sometimes they say that change is as good as rest.
Yes.
To embrace tu hiyo change, tuseme ya kuwa ikuwe tu Raila Odinga International Stadium, alafu watu wazoee.
Okay, it's also good. You see, change is inevitable.
Now.
Then if they can embrace that change to be as the remembrance of our late Raila Amolo Odinga, who has fought so hard for this country, it also be a good thing.
Yes.
So it's bad, but then, according to me, they would just rather leave it at Talanta International Stadium.
Okay.
Yes.
Mi naitwa Kennedy Otieno, mzaliwa wa Migori County. Yeah.
Tunaongea kuhusu uwanja wa Raila Odinga International Stadium au Talanta Stadium. Unauchukuliaje huu mradi?
Hii mradi imesaidia watu wengi sana, wamama, hata wazee, vijana wamepata mradi mali hapa, na watoto wengi sahii wanasoma sababu wazazi wao wanapata hela kupitia hii mradi.
Oh.
Yes.
Labda ningependa kujua kabla tumalizie, ujumbe wako kwa rais mwenye dhamana ya uongozi nchini Kenya William Samoei Ruto kutokana na huu mradi. Ungependa kumwambia nini?
Mimi nampongeza, amefanya kitu ya muhimu kwa Wakenya na ameinua jina letu. Kwa hivyo mimi namshukuru na ningemshauri ya kwamba kama anapata uwezo mwingine aongeze ingine kwa sehemu tofauti tofauti.
Oh, aanzishe mradi mwingine sehemu nyingine tofauti.
Yes. Yes. Yeah.
Tukimalizia malizia, ningependa kujua hii ishu nzima ya wewe kuongea Kichina, yaani nyinyi kuelewana na Wachina inakuwaje?
Hawa China lazima kama unataka kufanya nao kazi, unapata wengine hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili.
Naam.
Sasa inabidi ujifunze kuongea kibubu yani.
Unatumia ishara.
Unatumia ishara. Akikwambia kitu hujaelewa, unafanya kinyume yani ili upate jibu.
Oh.
Ya, unafanya chenye hataki ndio akuja shike hiyo kitu na mkono, ndio utajua chenye anataka.
Lakini si hiyo inaweza leta vurugu mechi, ile hali ya nyinyi kutoelewana, yani wewe unafanya kinyume na kile ambacho nakuambia.
Unajua kama umekuja kabisa unataka kazi na uko umejijua, utafanya tu kitu ambaye ni ya kujaribu tu, si hamutakosana.
Naam. Wanaita trial and error wakati fulani.
Yeah, yes. Yeah. Alafu kitu kingine ningependa kusema, changamoto ambaye tunapata sana sana kwa malipo, kama rais angeongea hapo, malipo watu wanafinywa saa zingine ya kakitu juu utapata mtu anakaa hapa mpaka saa 3 na za usiku, Ndio amepata 1300 mara 15.
Ongezea baba. At least waongezeka kitu hapo. Za usiku.
Sasa hapo wanafinya watu sana.
The highest amount mtu anaweza pokea, wale wafanyakazi wa kawaida kawaida, kila siku
You know, the highest kila siku ni mwenye anapata zaidi ni 1300.
1300.
Yes. Sasa kuna kitu wanaitwa overtime, hapo ndio watakuongeza 300 afike 1600.
Hiyo 1300 inakuwa taxed ama unapewa tu hivyo kimpera mpera?
Tunapewa tu hivyo.
Mnapewa tu hivyo.
Yes.
Ah. Okay.
Yes.
The playing surface bwana, naona kama manyasi manyasi yameshaanza kuota hapa, lakini kuna wengine ambao kule nje wanaeneza figisi, wanasema kuwa ni kama manyasi
Kabisa. Hapa manyasi iko sawa.
zimesusia kukua.
Manyasi hii manyasi ni sawa kabisa.
Okay.
Ikimea vizuri inashika chini.
Ah.
Na unajua miguu yake inapanuka hivi, ile ni ya kamba ile.
Oh. Mambo inakuaje? Bana, ningependa kujua inakuaje huu uwanja. Vipi?
Poa sana.
Microphone yangu ndio hii.
Ndio.
Uwanja uko sawa na tumejaribu jaribu sana, so si mbaya, iko sawa kabisa.
Shikilia hii. Simu.
Yes.
Ah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omuya Lawrence.
Omuya. Omuya, ukiangalia huu mradi umekufaidi kivipi?
Huu mradi kweli umetutoa mbali na umetushikilia kukaa Nairobi hii, hata unatusaidia kujimudu mahitaji yetu yote tunapata kutoka hapa, so tunashukuru Mungu kukaa hapa.
Naam. Tukimalizia malizia, labda kama unaweza nihadisia ile hali ya nyinyi kuwasiliana na hawa Wachina inakuwaje? Kwa maana wakati fulani unapata kama kuna ile hali ya nyinyi kutumia lugha gongana.
Si ngumu sababu unajua siku hizi kuna teknolojia. Namba 1, tukitaka kumuongelesha kuna simu ile translator app, hapo ndio anazungumza, akizungumza Kichina ina translate kukuja kwa Kisungu.
Naam.
So unasoma, unasikia anakuambia nini.
Oh.
Ndio, kazi ni rahisi kabisa na tunapata kuelewana na wao sababu kupitia hiyo simu anaongea ile vitu anataka na sisi tunasoma kwa Kisungu, tunafanya vile anataka.
Naam. Aha. Okay.
Ndio.
Ujumbe wako kwa serikali, kwa maana wao ndio wahusika wakuu katika huu mradi. Naam.
Sasa ile tunaweza waambia kwa serikali kuu saa hii, tunaweza waambia kwamba wazidi kufungua miradi zingine mingi ili zikatufaidi sisi wa Kenya na wengine wale ambao wana kazi pia wapate kazi.
Naam. Naam. Ah, okay.
Ndio.
Niongee na wewe bingwa. Chukua maiki. Usiwe na uoga bwana.
Naitwa Justus Bosire, ndio foreman, nasimamia watu wote hapa hivi, Mamazon, ndio labor na mafundi wote hapa ndani.
Aha, Bosire. Aha. Ndio. Okay. Labda kama unaweza nihadisia jinsi mradi huu umekufaidi na wenzako hapa.
Hii mradi imenifaidi, nimesomesha watoto kutoka hapa, nimeliza familia yote, natumia hii mradi tu.
Ah. Ulianza kazi hapa lini?
Nimeanza hapa, nimemaliza miaka 2 hapa.
Unajisije ukiwa katika mazingira haya ambapo mnatengeza uwanja kama huu ambao utakuja kufaidi vizazi vijavyo na vile vile pia unapata mapato?
Hii mradi kama hii lazima wajukuu hata vijukuu watakuja kuangalia. Hata hapa hivi saa hii inafaidi watu, unajua 60,000 ni watu wengi sana, 6,000.
60,000.
Wakikuja hapa wakitoa hata shilingi 200 200, unajua hiyo ni pesa, hiyo ni hela kwa Kenya.
Mapato kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Mapato kwa na majirani hawa wale wana biosik na vitu vingine hapa watafaidika sana.
Ah. Tuseme ningekupa kitu kama sekunde kama 3 hivi. Ni ujumbe upi ungempa rais wa Jamhuri ya Kenya?
Rais namwambia, nampongeza kwa kuleta mradi kama hii, na City aendelee kuleta ingine, ndio watoto wetu hata tukilitaka kutoka hapa watoto wetu watapata na watafaidika.
Asante sana Bosire. Shukrani za dhati bwana, nimeshukuru sana.
Asante.
Chukua mic bro, siwe na uoga bwana.
Asi, salama sana bro.
Inakuwaje? Unaitwa nani?
Naitwa Melkisedek Chwea.
Tuko hapa katika uwanja wa Raila Odinga International Stadium, ijapokuwa kuna wengine wazushi ambao wanasema kuwa huu uwanja ungesalia na ule jina wa hapo mwanzoni Talanta Stadium, na uko katika sehemu hizi, wewe ni mhusika hapa, labda ungeniambia unafaidika kivipi na uwepo wako hapa?
Naam. Mimi nimefaidika tangu niingia hapa, ilikuwa ni 2024. Niingia kama laborer.
Naam.
Nikafanya nikakuwa kama fundi. Mchina akaniamini, nikakuwa fundi. Alipoona nilikuwa fundi, Akaniongezea nikakuwa foreman. So mimi nashukuru sana. Nashukuru pia na serikali.
Okay.
Ndio.
Labda umetaja hapo mwanzoni ya kuwa mnashirikiana na Wachina. Na wakati fulani kuna ile hali ya watu kutifuana.
Naam.
Kwa unapata kama lugha ni tofauti tofauti. Wewe unaelewa Kichina?
Ndio. Sielewi, lakini moja moja tunajifundisha neno moja moja. Na pia hao pia wanajifundisha Kiswahili.
Oh.
So tunashirikiana tu, hata kama ishara pia tunatumia.
Oh, lugha ishara.
Kuna kazi inasonga.
Okay.
Naam.
Tukimalizia malizia ujumbe wako kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, kwa maana yeye ndio kiongozi wakati huu na amewezesha huu mradi kupata uhai.
Ya kwanza nashukuru Mungu kwa yeye, nampongeza pia azidi kuleta miradi kama hii. Hapa imetusaidia. Kama mimi nilikuwa chini, nimejenga nyumba, nimenunua ng'ombe, hata niko na plani ya kununua shamba kutoka hapa, na watu wengine pia wamefaidika na familia, hata school fees nalipa kutoka hapa. Nashukuru sana kwa yeye.
Muhimu sana.
Nampongeza afungue miradi mingi, vijana wapate kazi
Na Mola aendelee kumfanyia uwepesi, sio?
sana kabisa. Two term.
Hata wametufunza kidogo kidogo.
Ah?
Wametufunza Kichina kidogo kidogo.
Oh, wamewafunza Kichina. Mpatie maiki.
Kama saa hii ni akiniambia ambia watu waende kufagia, anakuambia people go taso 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 ni kufagia.
Naam. Unasemaje?
Sasa hiyo ni Kichina.
Ndio.
Sasa akikwambia kitu anakuambia na Kichina kidogo, sasa hapo unaelewa kidogo.
Sasa.
Sasa kama saa hii anakuambia mambo ya takataka, anakuambia lachi, lachi ni kikwao.
Naam.
Sasa saa hii mimi na understand, najua lachi ni takataka.
Oh. Ni takataka. Na kufagia
Na kufagia taso taso, sasa taso taso lachi auta.
taso taso.
Sasa anakuambia enda mfagie na mtoe takataka nje.
Kuna nyingine hapo huo wanasema ni hao, hiyo huo anamaanisha nini?
Ni hao ni habari yako. Kitu kama hiyo.
Naam. Sawa sawa, asante.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Ile
Mjomba, uko na cha kuongezea? Ongeza ongeza baba.
ingine naweza ongeza hapo, tumejifunza kutoka kwa China.
Naam.
Kama sasa akikwambia enda nyumbani ukalale, anakuambia home la shushe.
Home la shushe.
Home la shushe.
Mije kama.
Hiyo ni kwenda nyumbani kufanya nini?
Ulale.
Kulale.
Mije.
Sasa hiyo sasa inatokana na ile ishu nzima ya wewe kushikwa na usingizi ama umeshamaliza kazi?
Na ile ingine ukimaliza kazi ama kama hakuna kazi ingine ya kuongezwa kama overtime, anakuambia home la shushe, enda nyumbani ukalale.
Naam. Naam.
Na ile ingine ya kukutuma uongereshe mwingine, anakuambia yu wala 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 wala.
You alone. No, I say.
Wala wala. Yaani waambie wengine.
Sasa mimi nimeshukuru sana bwana.
Asante.
Asanteni sana kwa muda wenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwafanyia uwepesi.
Haya.
Mambo ya kuwe sawa zaidi. Asanteni. Ni Habari 254 TV kwa YouTube. Habari 254 TV na hata Bonga Tube Media. Ama unaweza search pia Bonga Boli. Mimi naitwa Fazul Halid.
Panga bora. Nishaongea na yeye pia. Kuna mali naongea na yeye.
Hapo mwanzoni sio? Sawa, asante.
Unaitwa?
Bonga Boli, mimi naitwa Fazul Halid. Ndio. Asante. Okay. Ya, tunaendelea kupiga milundi katika uwanja huu wa Raila Odinga International Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Napata nafasi ya kuongea na wafanyikazi ambao wanapiga mishe zao katika uwanja huu.
Huku tunaendelea salama, tunaendelea salama kabisa. Hapa tu uwanja karibu tuikamilishe, na tungependa ni watu waalike, karibuni.
Naam. Okay.
Yes.
Ningependa kujua huu mradi umekufaidi kivipi?
Huu mradi umesaidia kwa ukulima, wanafunzi nyumbani, kuna kusaidia upande wa mama tena. Yeah.
Alafu kuna zile changamoto za kutumia lugha ya Kichina
Tuna
na nyinyi kuelewana na hao Wachina ambao wamekita kambi sehemu hizi, inakuwaje?
sana sana sisi hutumia mikono na tupande tena kwa gestures, upande wa ishara ya mikono bado tunawaelezea, na wengi wao wanaweza kujua upande wa Kiswahili na Kiingereza,
So mnatumia lugha ya ishara, sio?
lugha ya ishara ya.
Sasa nimeshukuru sana bro.
Asante.
Endelea kuchapa kazi eh?
Yes, karibuni.
Umesema unaitwa nani?
Gilbert Kimutai.
Gilbert Kimutai.
Gilbert Kimutai.
Sasa nitaipandisha pale Habari 254 TV kwa YouTube utaipata.
Yes. Yes, karibu.
Asante.
Mradi unaendelea vizuri, kila kitu iko sawa.
Naam.
Vijana wako wanafanya kazi. Tunashukuru sana President Ruto ametupatia kazi.
Ndio.
Labda kwa heshima zako ningependa kujua huu mradi umekufaidi kivipi?
Nimekuwa hapa nimefanya miezi kadhaa. Nyumbani sikuwa na kazi, nyumbani nimewekea mama kazi, nimemfungulia kazi. At least na maisha inaendelea ikiwa sawa. Imeniinua kimaisha sana.
Labda ungenihadisia kidogo, kwa maana ile ishu nzima nyinyi kufanya kazi na Wachina pamoja, mnapata ugumu wa kutumia lugha ya Kichina angalau muelewane, inakuwaje?
Ndio. Ni kweli kuna ugumu, lakini unapata mostly tunatumia sign language and inatusaidia, tunaelewana saa zingine. Na pia kuna wachache wachache wa China wengine ambao wanajua Kiingereza, unapata ndio wanatusaidia pia. Kwa hivyo kazi inaendelea vizuri, lugha haijakuwa barrier, lakini tunang'ang'ana tu.
Mnang'ang'ana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian Wambua.
Brian Wambua. Asante sana bana.
Nashukuru.
Nimeshukuru sana bingwa.
Hapo.
Okay.
Naitwa Maina.
Tembee tu Maina. Inakuwaje?
Fiti kabisa. Yeah.
Huu mradi umekufaidi kivipi?
Hii mradi umetufaidi sana kwanza sisi kama boys, sababu hadi ile mshahara wanatujenga iko fiti.
Naam.
Bana, tumejijenga kama boys. Yeah.
Ukiangalia vizuri unapata kama kuna wakati fulani mnapata ugumu wa kuwasiliana nao Wachina. Mnatumia lugha gani?
Sana sana tunatumia lugha za ishara ishara hivi.
Sign language.
Yeah, sign language. Yeah, hiyo sasa ndio tunaweza kuelewana. Yeah.
Na kuna some of those words ambazo umejifunza za Wachina.
Yeah, kuna some words tumejifunza.
Kama gani? Ni hao.
Ni hao, hizo ni salamu kwa kusema ni aje. Yeah, na zingine za tools, jina za matools. Yeah, zenye tunafanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Bwana Maina, ningependa kujua kwa heshima zako ujumbe wako kwa rais mwenye dhamana ya uongozi nchini Kenya. Kwa maana huu ni mradi ambao umefaidi watu wengi na vile vile utaendelea kufaidi wengi zaidi.
Mi kenye ningesema kwa rais bana, huo msee ametuokorea sana si kama boys. Hizi ma project bana, kuna vile zinatujenga si kama vijana. Najua yaendelee tu hivyo bana. Bana, huyu msee ametuokorea sana. Kasi yeye sijui hata tungekuwa tunazurura zurura, maybe tunakutumia madawa. Bana.
Jitume bwana kabla utumwe.
Inabidi bro.
Lakini ile hali ya watu kutumia madawa ama dawa za kulevya haifai. Ni sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia ukiangalia kuna zile changamoto ambazo huwa zipo. Kwa maana huwa wanasema kuwa kila jema lina maumivu. Unaona? Sasa labda kama waweza taja baadhi ya changamoto ambazo huwa unapitia.
Mika kijana.
Hapa ukifanya kazi hapa.
Sio ni tatizo.
Huo ni tatizo.
Ya, tuko tu sawa. Hii yani kabisa.
Uko bien
Hii kazi si kazi ile sites zingine za kawaida. Aya, hii matatizo si mingi. Wewe ukijituma uko tu sawa.
Okay.
Ya, kitu ya maana tu ni kujituma.
Sasa Maina, nitafikisha ujumbe wako kwa Rais Daktari William Samoei Ruto.
Waambie sisi kama vijana tuna appreciate tu sana bana. Tuna appreciate kazi yake.
Okay.
Yeah.
Labda tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ujumbe wako kwa vijana kama wewe.
Mi kenye ningeambia maboys wasiseme hakuna wira. Wazunguke, wajitume. Kama unakuja hapa asubuhi, unaweza kuja siku ya kwanza ukose kazi, siku ya pili bado utapata. Usikufe moyo. Kujituma bana.
Sasa asante.
Poa poa.
Ya, vipi mzee? Ya, naendelea kupiga milundi sehemu hizi ndani ya uwanja wa Raila Odinga International Stadium ndio, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika wakati huu vinaendelea nyuma ya pazia, huwa wanasema hivyo. Sasa unaona waziri husika wa michezo nchini Kenya Mheshimiwa Salim Mvurya amefika katika sehemu husika kupata kujua hali halisi mambo yanaendaje, atathmini hali halisi apate kujua hawa wanakandarasi ambao wametwikwa jukumu la kunogesha mambo katika uwanja huu, mambo yao yanakuaje. Na ndio kwa maana hata sisi wanahabari lukuki wamefika katika sehemu husika kupata habari za uwanja huu, kwa maana kule nje unapata kama kuna vitu vingi figisu figisu ambavyo huwa vinasambazwa na wale ambao hawana habari kuhusu chochote ambacho kinafanyika katika uwanja husika. Yeah, you can see seats of different colors.
So these are seats which are not foldable, but on the other side there are seats which are actually foldable. They are red in color. So this is Raila Odinga International Stadium, and we decided to honor a visit by the minister concerned, Salim Mvurya, so that we can understand what is going on here. The playing surface, manyasi yameshaanza kuota katika sehemu husika.